For the public consumption. Gentleman is here.
Young Boy Never Broke Again, huu ni rapper ambaye ana umri mdogo sana, licha kuwa tayari amekwisha kuweka rekodi mbalimbali upande wa streams na maisha yake ya kimuziki kama star, lakini kuna kitu ambacho pia kimeweza kumfanya azingatiwe na jamii ya muziki, na hii ni kutokana na kile ambacho amekifanya kwenye maisha yake binafsi. Akiwa na umri wa miaka 23, rapper huyu tayari amekwisha kufikisha watoto 11 ambao amewazaa na baby mamas tofauti tofauti, yani watoto 11 lakini baby mamas 8. Na kwenye hao baby mamas 8, mmoja wa warembo ambao amekwisha kuoza nao, yani ni mtoto wa Floyd Mayweather aitwaye Yaya Mayweather, ambao wawili hao walimpata mtoto mwaka 2022. Sasa licha yao yote, yani huyu jamaa unakuta yuko kwenye mahusiano na mrembo fulani, lakini inatolewa taarifa kuwa anategemea kupata mtoto na mrembo mwingine, na imekuwa hivyo kwani Januari mwaka 2023 ilielezwa kuwa amemoa mrembo aitwaye Jazzy Michelle Hayes. Huyu ni mpenzi wake muda mrefu sana na ni baby mama wake ambaye alimpatia watoto wawili, so yupo kwenye ndoa, lakini baada ya muda zikatoka taarifa kuwa anategemea kupata watoto mbalimbali na kuongeza idadi ya watoto 11 ambao yuko nao huyu jamaa. Na hata yeye Mayweather sio kwamba ni wapenzi, lakini tu tayari amekwisha kufanikiwa kupata mtoto. Sasa hii ni video ambayo Floyd Mayweather alishare kwenye ukurasa wa Instagram weekend iliyopita, ikimuonesha kuwa amekaa kwenye hii extended Rolls Royce kama ambavyo mwenyewe ameeleza kwenye video hii. Lakini sasa akiwa ndani ya gari hili, kwa pembeni kuna briefcase ambazo zina pesa nyingi sana, ni dolari nyingi sana, na kwenye maelezo yake akawa akijitapa maisha ambayo anaishi, na mwisho tukusema kwamba kiasi hichi chote cha fedha ambacho anakiona hapo anakipeleka moja kwa moja kwa Young Boy Never Broke Again rap ambaye amezaa na mtoto wake. Huenda hii ikawa mara ya kwanza kwa Floyd Mayweather kufanya hivi, yani maybe wengi wameweza kuspeculate kuwa huwa anamlipa NBA kutokana kuwa ni kwa muda mrefu sana ajihusisha na masuala ya kimuziki zaidi ya kuzitegemea streams, na hii ni kutokana kuwa Young Boy tangu mwaka 2021 yupo kwenye home arrest, yani kwamba yupo chini ya kizuizi kutokana na makosa ambayo yanamwandama ya kumiliki silaha kinyume cha sheria. And Floyd Mayweather tangu mwanzo aliweka wazi kuwa anamchukulia NBA kama mtoto wake, and that's why anamtreat kama hivyo. Ushakuona wapi baba ambaye mtoto wake amezalishwa na mtu lakini anakuwa responsible upande wa masuala ya kifedha kama hivi? Tazama video hii na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.
Just another ordinary day, chilling in the EWB Rolls Royce. For those that don't know what an EWB is, that's an extended wheelbase Rolls Royce. I need the leg room. I know I ain't that tall, about 5'8 and a half, some days 5'9", but it is what it is. Chilling, sitting right here watching the Thrilla in Manila, Ali versus Frazier documentary. Come check it out. Up top, every planet. In a bag, it's crazy. NBA YoungBoy, see all this? It's on its way to you. Let's go.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.